Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani all over the world Ramadhanu Karim.
Cha tujadiliane ambacho hiki ndicho kimekuleta hapa mheshimiwa, ambacho chenyewe kina lengo la kuleta majadiliano pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, wa vyama vya siasa, viongozi mashuhuri kwa ajili ya kuleta majadiliano ya pamoja.
Ya mitandao ya kijamii ambayo inakurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Mwanza. Leo tunajadiliana na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia amepata kuhudumu katika nafasi tofauti tofauti wakati wa serikali ya marehemu Mzee Aboud Jumbe. Maalim Seif Sharif Hamad alihudumu katika Wizara ya Elimu, lakini pia katika serikali ya Ali Hassan Mwinyi. Maalim Seif Sharif Hamad mwaka mmoja wa Mzee Mwinyi ndani ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alihudumu kama waziri kiongozi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Maalim Seif Sharif Hamad akachomoza tena katika serikali ya awamu ya pili ya Mzee ya Amani Karume wakati anakwenda katika awamu ya pili akiongoza kwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais kwa muda wa miaka 5, na kwa sasa anabaki na nafasi yake ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Huyu ndiyo Maalim Seif kwa muktasari kabisa, ambaye leo atajadiliana na waandishi wa habari wa magazeti, televisheni, redio pamoja na mitandao ya kijamii, na atakayeongoza majadiliano haya naitwa Doto Bulendu, na kukaribisha sana Maalim Seif, karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Habari ya Zanzibar?
Ah, njema.
Mpo salama?
Tuko salama mpaka sasa hivi.
Na tunakushukuru umefika salama, karibu sana.
Asante sana. Maamuzi wao ni wengi kuliko sisi, lakini it was at least tukijua nini kinafanyika kwenye tume, sababu tuna watu wetu. Lakini tume hii sasa hivi ilivyo, sasa hivi muda tume Zanzibar imemalizika, washapeleka ripoti yao. Sasa tume itakayoundwa sasa hivi na Dr. Shein, sijui itakuwaje, lakini tuna hakika kwamba sisi hatutakuwa, na kwa hivyo watafanya wanavyotaka. Lakini kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, tume kwa kweli is a problem kabisa, ni problem. Kwa sababu vipi kwamba hawa wajumbe wanateuliwa na rais wote? Rais ni mwenyekiti wa chama kinachotawala. Sasa hawa wanadhani kwamba hatutaka kutekeleza hisani kwa wateule wake. Kwa hivyo hilo ni swala lipo bado. Na kwa nini tunashiriki uchaguzi? Tungefanyaje? Tunashiriki uchaguzi kama mapambano. Ukisema hushiriki, these people don't care kabisa whether you unashiriki hushiriki, they'll go ahead. Lakini mkiingia mnapambana na sehemu nyingine tunapata ushindi. Kwa hivyo ndio maana ya kushiriki, lakini huku tunasema tuendelee na madai yetu.
Kwa mnashiriki mkiwa hamna matumaini ya ushindi, mnaingia kupambana.
No, sisi Zanzibar tulishiriki pamoja na tume mbaya walionayo, lakini kwa sababu tuna chama imara na tunajua kwa tunaungwa mkono na Wazanzibari walio wengi, na Wazanzibari watalinda kura zao, tunasema tutaingia na tume hiyo hiyo mbovu.
Kwa hiyo mtu tafsiri yake ni kwamba mnashiriki pamoja na malalamiko yote kwa ajili ya mapambano.
Yote ndio na mapambano, kwa maana kwamba mapambano kwamba kutafuta a neutral ground, tuwe na tume ambayo credible to all the players. Ndio hasa maana yake. Ni nchi mbili zilizoungana, State of Zanzibar na State of Tanganyika. International relations hizi states zote ziko equal, hata kama moja mkubwa moja ndogo. Kwa hivyo sasa hivi Zanzibari wanavyohisi kwamba wanakuwa treated wao kama ni colony la Tanganyika. Kwa hivyo na mimi nasema kwamba namlaumu kwanza, nimpongeze Rais Kikwete kuanzisha ule mchakato wa kupata katiba mpya, lakini bahati mbaya Kikwete hakuweza kusimamia akafika mwisho. Mimi naamini kama ile mapendekezo ya tume ya Jaji Warioba yangetekelezwa yale, tungeondoa matatizo ya muungano.
Maelezo yako naomba nanyanyuliwa mkono kwa maelezo yako na Amy Mshana kutoka Ukombozi FM. Karibu.
Ni kweli mimi binafsi hata niliandika sa paper nikakabidhi tume kwamba mimi naamini kwamba we can solve these problems kwa kuwa na serikali ambayo muungano wa mkataba. Muungano wa mkataba usiende mbali, niangalie European Union walio. Hizi ni nchi states kwa 28 kwa 27 wameungana pamoja, lakini kuna mambo ambayo wanashirikiana, lakini kila nchi is independent na inafanya mambo yake mwenyewe. Mfano wa pili ni UAE, United Arab Emirates. Mimi
Nini shida ya muundo wa serikali mbili? Swali la msingi la Amy ambayo ndio tunalo kwa sasa.
Shida na serikali mbili ni kwamba Tanganyika imejivisha koti la muungano. Sasa hivi Tanganyika ndio wanajifanya wao ndio Tanzania. Kwa hivyo hata yale mambo ambayo si ya muungano Zanzibar, kila tukienda mbele sauti zetu zinakuwa.
Kwa neno gani mfano maji?
Nitakwambia mfano wake mzuri tu. Sisi ni wanachama wa East African Community. East African Community wamekubaliana kushirikiana katika mambo 17. Mambo mengine yote hawashirikiani. Sasa katika hayo mambo ambayo wamekubaliana kushirikiana, hayo 17 ambayo ni ya muungano ni manne tu, 13 si ya muungano, lakini sisi hatuna sauti, wanatusemea hawa. Sisi tuna mawazo yetu wa Zanzibar, tuna policy zetu, tuna sera zetu, nobody listens to that. Lakini hata ukija kwa matatizo ya misaada, hawa wanakwenda kwa wanasema huyu bwana katusaliti sana. Kwanza katuacha kipindi kile ambacho tuko katikati ya mkondo tunapigana kwenye uchaguzi, katuacha. Nia ya kuvuruga ukawa usaliti, kurudi kwenye chama kwa nguvu. Tunafanya mkutano mkuu wa dharura, analeta wahuni kuja kuvuruga mkutano, wanapiga watu, alafu anavamia ofisi yetu ya ofisi kuu ya chama Buguruni kwa nguvu, analindwa na polisi, analindwa na polisi. Lipumba kaja mkutano mkuu wa dharura, hakualikwa, lakini anakuwa escorted na polisi. Alafu anasema serikali haimo. Serikali imo tele, Magufuli kajaa tele katika hili, wala hawezi kutoka kabisa.
Na Dani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.